Mtaka swala lingine kututishia swala lingine. Nyinyi mnatutishia Okello. Wakati tuliwaona watu wamekuja hapa zaidi ya Okello na sasa hivi
Mlimuimba Yanga wanawazidi kete na nilifanya interview na wewe ulimuimba sana.
sawa tulizidiwa kete sisi na nani yule? Na nani kiungo katikati wa Yanga yule?
Balakonte.
Balakonte tulizidiwa kete na Yanga.
Lakini Okello umemuona mara nyingi.
Ngoja, tulizidiwa kete na Balakonte. Tulizidiwa kete sisi kwa Doumbia. Wote tumezidiwa kete. Matokeo yake kabaki Pacome peke yake ndio mchezaji bora wa Yanga. Mpira uko hivyo, unabadilika.
Wale ila Watanzania wakuwaona sana, ila Okello ameonekana sana.
Sikilize, mpira uko hivyo. Yule Mkwala umeona kama yeye ya Simba alikuwa na balaa kwa nembo kama Okello. Kaja Simba hapa kila mtu amejana na kupiga steka ndefu kama goli pia wa kwa mpira.
Kwa Mandala wanamkataa Okello.
Sijasema namkataa, nimesema mpira unabadilika. Aje tumuone. Sisi mimi sasa hivi nimeacha kumsifia mchezaji kwenye magazeti, kumsifia mchezaji nje. Nataka mchezaji nimsifie akishacheza mechi tatu nne. Kama Morris Ibrahim alivyokuja, tunamuona kawaida. Kijiji anavyozidi kucheza unaona uwezo wake. Kama Miquissone kaja bila wimbo, kaja kakiwasha tumemuona hapa tunaona vile. Wachezaji wa kuwaimbia huko. Mayele kaja hapa hajulikani. Mchezaji kwa na wimbo hapa kwa nani yule? Huyu nani yule mwenye nini yule? Walikuja wawili Mayele na mwenzake. Umeelewa bwana? Alivyokuja ye Mayele kwa aibu, matokeo yake Mayele ndio star sasa hivi kuliko mchezaji wote.
Stephane Aziz Ki aliimbwa lakini akafanya tena.
Aliimbwa hapa akaja kupata bahati Faisal kuondoka. Lakini kipindi Faisal yupo Yanga pale Azizi kwa hakuna shughuli.
Alikuwa hajazoea ligi bado.
Hajaizoea mpira. Aziz Ki anakuja kupata bahati akuja kuonekana baada ya Faisal kuondoka Starboy ndani ya Yanga. Na Aziz Ki anakuja kushika nafasi.
Ile Starboy anadhihirisha mbona dakika 90.
Pacome kaja bila wimbo. Pacome kaja bila wimbo. Uongo. Wachezaji wakubwa wote wamekuja bila wimbo. Chama hapa alikuja hata mtu amjui alikuja na trade, wote wanamjua Chama. Lakini angalia, ndio mimi nataka wachezaji aje hapa kawaida tumuone hapa. Hapa kawaida akauzwe mbele.
Kwa Mandala sitegemee kuja kufanya na interview hata kama mchezaji amehusishwa na Simba ukamsifia.
Nisikilize.
Mpaka muone.
Paka nimuone kwenye picha.
Ila Okello ulimsifia.
Hamna lolote, hamna kitu.
The few moments nitataja kipande chako Okello ulimsifia.
Hamna. Hamna shughuli. Kakosa penalti anabaisha mnazi.
Ile kawaida.
Kawaida wapi?
Wachezaji wengi wakubwa wanakosa penalti.
Mchezaji akaishi vile. Hamna mchezaji pale.
Penalti anakosa.
Hakuna. Au bora yako muona.
Mimi naona dakika 90 akipewa nafasi kwenye timu ya taifa ilivyokuwa.
Sawa, kacheza dakika ngapi? Kacheza dakika ngapi siku?
Zote 90.
Alafu kafanya nini?
Mechi ya kwanza alitoa pasi uwanja na Tunisia, assist ya goli.
Shughuli. Yaani mimi ukielekea Okello na wachezaji wa Tanzania, yaani jinsi nilivyoona ni performance. Yaani wewe wenyewe mnajisahau wenyewe. Tanzania ilicheza mpira mkubwa, wachezaji wa Tanzania kwa uwezo mkubwa kuliko hata Uganda. Sasa ule Okello mmoja bwana, pale Tanzania tunao wanne, wapo kina Okello wanne.
Okello familia, Penalti watu wanasema kwamba alibaisha
Waona timu ya taifa Okello wapo wanne bwana. Okello wapo timu ya taifa Tanzania wanne wapo, hao wanne. Kina Kevin Nation.
Wewe Okello unayekuwa unamchukua nani?
Nani?
Okello unayekuwa.
Wanaamua Ecua, bora Ecua na kwambia Ecua. Ecua. Ecua.
Acha masiara wadau.
Hata kitu wewe unaweza kuniambia Ecua mimi naondoka naye sio Okello.
Bana.
Ah, mimi nakwambia tu mpira mjui nyinyi.
Kwa hiyo Simba mpotezea tu kumchukua.
Mpira mnaangalia YouTube, eti ndio naangalia mpira. Hata mimi sinaweza umeona hata nini tufanye kulia. Tufanye leo hii watu Ulaya waangalie YouTube watake nini wachezaji. So atamchukua mzalamu wa Simba kanamfinya nini goli yake kwenye YouTube basi wamuone ile mechi ya mashabiki. Si umeona mzalamu akaipiga hivi kama kibao. Si unamchukua unamsajili, si umeona kwenye YouTube.
Ila Okello tunamuona dakika 90 AFCON.
Wapi? Hamna lolote.
Tumemuona Chani kadhihirisha, tumemuona AFCON.
Hamna kitu.
Balaa
Maema tumemwona si Chani.
kumbe hamna kitu.
Ngoja, Maema jibu, tumemwona Chani. Sijakwambia Maema tumemwona Chani. Ah, Simba anafanya nini?
Ndio tuzungumzia Maema mwenyewe.
Ah, usiongee mifano. Sio mifano. Maema tumemwona Chani.
Tumemuona.
Si kapteni alikuwa kwa kiwasha, anatoa pasi za mwisho.
Mkamsifia sana.
Matokeo yake tuache kusikia wachezaji kwenye TV.
Mimi bado nampa Maema nafasi.
Sawa, ndio mzuri.
Wewe leo unazungumzia Maema hamna kitu.
Sijamwambia kwamba mbaya, mzuri, ila aje atuonyeshe hapa kwenye ligi ya Bongo Land hapa, timu ligi yenye uchawi.
Ila Starboy bwana anakionyesha Mandala.
Hamna kitu, aje kwenye ligi ya uchawi hapa. Tuje tupambane tuone maisha yaendelee.
Mwenyewe Yanga akwambia balaa jipya na Engineer Hersi kathibitisha hiyo.
Sawa, wamalize ugomvi wao kwanza. Ugomvi uishe.
Hivi Yanga wanazidi wapi bwana katika usajili? Maana kila mchezaji kuhusishwa naye wao wanaye.
Kwanza wamalize ugomvi hapo.
Hata Pacome si mlimtaka.
Sisi Pacome tulimkataa sisi.
Kwa nini?
Kwa sababu tulikuwa tuna Chama. Na kipindi kile ukaambiwa Chama eti mlete fulani wewe unakataa. Na uweze kulaumu viongozi. Kwa Tulikuwa namba 9, namba 10 Chama, alafu kwa na barabara ni Afrika nzima, kila mtu anachukua tuzo ya mchezaji bora barani Afrika. Hata wewe mchukue Pacome afu na Chama wa moto, utamchukua nani?
Max pia.
Max tulimkataa, tulikopo na Miquissone. Nani? Kwa sio Max tu. Mpaka huyu nani yule mwenye matenge yule ya kwasi tulimkataa, tuna Shabalala Zimbwe Junior.
Yao kwa
Siku tunakataa tuna fact. Haina tuwezi tumwezi Zimbwe Junior benchi au tuletee miguu yako atutolee.
leo nani anaonekana yuko bora?
Muda time, muda umebadilika. Chama mchezaji hatari, yani alichokifanya Chama barani Tanzania hapa hakuna mchezaji utamfanisha naye, lakini muda, kila mtu kina muda wake kwenye maisha, muda.
Na Okello kwa wewe unavyomuona sasa, umemkataa au pesa inaongea upande wa pili?
Hapana, yule ngoja tumuone. Mimi simkataa wala simkubali. Ila ngoja tumuone kwanza. Mimi wewe unaelewa. Mimi sijamkataa wala simkubali. Kwa sababu na fact kwamba simkubali kwa nini? Tumewaona wakifanya haya wakaja hapa wamefeli. Ndio maana nimesema sijamkataa kwa sababu anacheza vizuri. Tumuone kwanza. Ndio tuanze kuongea sasa. Ndio sababu ninachokifanya. Tukuone kwanza, aliyemgusa tuone unachokifanya tuanze kukusifia. Hapo kusifie uje tuletee mambo ya ipe.
Ngoma ndawa kwanza sasa mimi nikija na tetesi au bwana panahusishwa na Simba huko. Utakuwa usifi, unaanza unasema kwanza tusubiri tumuone.
Tumuone kwenye pitch kwanza uwanjani ana nini?
Mandala ameambiwa leo tunaleta mchezaji kutoka Mamelodi, usimsifie wewe.
Asisifii mpaka tuone. Tumejifunza sana
Wewe ulituambia Mahema anafunga akiwa sabu.
Ndio nikajifunza sasa pale. Ndio nimejifunza kwa Maema. Nilisifia baada nimepitiliza.
Katoa assist akiwa sabu.